Kwa hiyo Watanzania, mimi naombeni sana, mpuuzeni Zitto Kabwe na genge lake lote ambalo linatangaza mambo mabaya dhidi ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais Magufuli anawapenda mabinti, anawajali. Ukiangalia rekodi kwenye upande wa elimu, kwenye upande wa madawati, kwenye upande wa nyumba za walimu, Rais Magufuli amefanya kazi kubwa sana. Watoto wa kike wamejengewa hosteli nyingi sasa. Kuanzia vyuo vikuu huko kuna mahosteli yanajengwa. Kwenye shule za misingi watoto wanaokaa mbali madarasa yanaongezeka. Kwenye shule za sekondari wanajengewa hosteli watoto wa kike. Mimi ni mfano ambaye pia ninatarajia kuchangia kwenye jimbo langu kule ili watoto wa kike waweze kuwa na hosteli yao. Ni kazi ya serikali ya Magufuli, na mimi nitachanga hiyo hela sekondari ya Kwiramba. Kwa hiyo tumpuuze sana Zitto Kabwe, tumpuuze Maalim Seif, tumpuuze Mazrui Nasoro, kwa sababu wao wanataka kuona nchi hii inaingia kwenye machafuko, nchi hii inakosa misaada, nchi hii inakosa mambo yote. Kama leo ili genge linaomba Tanzania tukose misaada kwenye watoto wetu wa kike, siku nyingine wataomba nchi hii itengwe na dunia, siku nyingine wataomba tunyimwe chakula, siku nyingine wataomba hata tushambuliwe na mataifa makubwa. Hawa watu ni wahujumu uchumi, hawafai. Tuwatenge, tuwalaani na tuwapuuze. Kwa mimi naamini kwamba taasisi hizi za kimataifa wakiwemo World Bank ama Benki ya Dunia, huu mkopo watautoa na bila masharti yoyote. Mimi naongea kama mwanaharakati, sijatumwa na serikali wala Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwanaharakati. Ndio maana niko na mwanaharakati mwenzangu ambaye yeye anafanya harakati ndani ya bunge za kuhakikisha kwamba rasilimali za Tanzania hazipotei kupitia bunge. Yeye ni mwanaharakati ndani ya bunge ambaye anamsupport Magufuli kila jambo analolifanya. Yeye ataongelea upande wake wa bunge huko, siwezi kumuingilia. Haya mimi naongelea ya kwangu. Kwa hiyo tumeandaa barua hiyo na nitamuomba hata mheshimiwa mbunge aniunge mkono, tukielezea mambo mazuri ambayo yamefanywa na Rais Magufuli. Barua hiyo tunaipeleka kama nilivyosema awali, tunapeleka Benki ya Dunia, tunapeleka Umoja wa Mataifa, tunapeleka Umoja wa Mataifa ya Afrika, tunapeleka kwenye Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ya Tanzania, pamoja na taasisi zote za kimataifa ambazo zinahusiana na fedha. Tunaelezea namna ambavyo rais wetu anafanya mambo mazuri kuhusu demokrasia, kuhusu watoto wa kike na kuhusu siasa kwa ujumla wake. Kwa hiyo sisi ni wanaharakati ambao tupo kwa ajili ya kumsaidia na kumsupport rais wetu. Hatuwezi kumwacha anachafuliwa tukakaa kimya. Na sisi tunakuambia Mheshimiwa Rais, wewe fanya mambo yako, tuachie sisi tufanye kazi hii ya kutetea wewe na serikali yako. Wewe chapa kazi, endelea kufanya kazi. Sisi tuko kwa ajili yako, hatuhitaji malipo yoyote. Tunahitaji wewe ufanye kazi na Mwenyezi Mungu akusaidie. Narejea tena kama ambavyo nimesema, John Mnyika ni mbunge wa Kibamba. Awali alikuwa mbunge wa Ubungo. Anahamasisha Watanzania waingie kwenye barabara wadai katiba mpya na tume huru. Narudia tena, bila katiba hii ya Tanzania hii na bila tume hii, Mnyika asingekuwa mbunge. Mnyika ni mbunge kwa sababu ya tume hii ya Tanzania. Mnyika ni mbunge kwa sababu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna wabunge Chadema wana miaka 10, kuna wabunge Chadema wana miaka 15 chini ya tume hii na chini ya katiba hii. Anadai tume gani? Anadai katiba gani? Wakati yuko ndani ya bunge mwaka wa 15, mwaka wa 10, kwa katiba ile ile na kwa tume ile ile. Namwambia Mnyika kwamba Watanzania wanahitaji mazao yao yapate soko, wanufaike na kilimo chao. Wavuvi wanahitaji uvuvi wao uwe na tija kwa maisha yao. Watanzania wanahitaji maji safi na salama. Watanzania wanahitaji vitanda mahospitalini. Watanzania wanahitaji madaktari wengi. Watanzania wanahitaji elimu bora. Watanzania wanahitaji Barabara waweze kupeleka mazao yao kwa ufundi na ustadi mkubwa. Hayo yote Mheshimiwa Rais Magufuli ameyatekeleza kwa miaka 4 kwenda 5. Sasa hivi ukienda wilayani, tembelea wilaya yoyote ya Tanzania kuna mradi wa serikali unaendelea. Tembelea mkoa wowote wa Tanzania kuna mradi wa serikali unaendelea. Ndani ya jimbo la Mnyika kuna barabara kubwa njia 12 inajengwa. Ndani ya jimbo la Mnyika na Kubenea kuna interchange ya Ubungo imefikia karibu 49%. Leo wanahitaji tume huru, wanahitaji katiba mpya kwenye majimbo yao. Kama mtakumbuka wananchi, miaka 30 iliyopita ukipita maeneo ya Kimara kuna madumu ya maji, kuna foleni inatoka Mataa Ubungo inaishia Chalinze, foleni ya madumu ya maji. Leo swala la maji kwenye jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba ni historia. Kwa nini Mnyika azungumzii maji kwamba sasa hivi ndani ya jimbo lake hakuna uhaba wa maji, ndani ya jimbo lake hakuna uhaba wa shule za msingi, ndani ya jimbo lake kuna sekondari za kumwaga, kuna madawati ya kumwaga? Kwa nini azungumzi? Sasa namwambia Mnyika huo ukatibu wake umeshapwaya, ni katibu mwanaharakati. Namwomba Mnyika, kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu yeye hatakuwa mbunge, na kwa sababu alipata ugonjwa akiwa Chadema, ugonjwa ambao alikuwa anatetemeka tu, anaongea ovyo ovyo, pengine huo ugonjwa haujapona, wakaona sasa wampe hiyo nafasi ya katibu mkuu angalau apate nafasi ya kuwa anakula hizo nani posho za Chadema, kwa sababu ubunge harudi. Mheshimiwa Rais Magufuli anamjengea interchange ambayo Tanzania nzima hamna. Mheshimiwa Rais Magufuli anamjengea Mnyika na Kubenea barabara njia 12 Tanzania nzima hamna. Na waombeni sana Watanzania wenzangu, mimi kama mwanaharakati huru mniunge mkono hii barua yangu nitakayoiandika, tushirikiane wabunge, wanaharakati wengine, wanasheria, tushirikiane kuandaa hii barua vizuri, iende kwenye Umoja wa Mataifa na iende Benki ya Dunia, tukiamini ya kwamba Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Magufuli hatuna ugomvi na Benki ya Dunia, hatuna ugomvi na Umoja wa Mataifa, hatuna ugomvi na taasisi yoyote iliyoko katika kwa mujibu wa sheria.